Kuna watu wanaogopa sauti zake zao. Amsikie mkewe tu, ustazi wewe, mazungumzo yamekwisha, mke wangu huyo tena sija kaniona niko na wewe, ndio kabisa utaniharibia dili. Maana atakuja nyang'anywa gari, atakuja ondoshwa dukani. Kwa hivyo mtu amekuwa anahisi mkewe ndo alomweka dukani, mkewe ndo alomweka mjini. Kama kuna watu wanasema, bwana we simu ndo iloniweka mjini. We simu ina uwezo gani? Simu imekuja juzi. Umezaliwa na wazee wako pia huwakumbuki, unakumbuka simu. Unasema simu ndo yenye mipango yote hiyo. Simu ndo iloniweka mjini mie. Kama si simu mjini nisingekaa. Ina maana simu ndo iliyokuweka mjini we? Akili chota hizi. Tizama jamani watu hao. Eti simu, na wapo watu maana madili yote yamo kwenye simu. Tunawaambia madili yote yamo kwenye dini. Ukiacha dini huna dili. Tunasema madili yote hayo, madili mnayoita sijui nini nini, mablanda, maskenda. Ukitaka kuyajua ubaya mablanda na maskenda, njoo kwenye dini. Na ukitaka kujua kheri zote nini faida, njoo kwenye dini. Kwa hivyo mambo yote kwenye dini, ili ujue jambo la haramu halali, dini. Uweze kuishi na watu vizuri, dini. Uweze kukaa pahala pazuri, dini. Uweze kupata cheo alafu uweze kukitumia vizuri, dini. Ukakosa dini, hata upewe vyeo vya dunia nzima upewe, lakini utakuwa fisadi na matokeo yake watu watakulani na laana zitakufikia kiuhakika. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, tujue kwamba mambo hayo tunapeana habari, tumche sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.